Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu katika sehemu ya pili. Kenya ilijiunga na nchi nyingine duniani hii leo katika kuadhimisha siku ya mazingira ulimwenguni, hafla ya kitaifa ikifanyika katika mbuga ya wanyamapori ya wanyama ya Ziwa Nakuru. Wito wa kutafuta mbinu mwafaka za kupunguza uharibifu wa mazingira kupitia bidhaa za plastiki ulisheheni katika sherehe hii. Mito na maziwa hapa nchini Kenya imetajwa kama maeneo ambayo uchafu wa plastiki unazidi kuwa changamoto hasa kwenye maisha ya wanyama wa majini.
Waziri wa Mazingira Soipan Tuya hii leo ameongoza nchi ya Kenya katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Waziri Soipan akitoa onyo katika matumizi ya plastiki zinazotumika kwa mara moja tu kisha kutupwa na kupelekea uharibifu wa mazingira.
Only an estimated 10% is recycled. An estimated 19 to 23 million tons find their way to water bodies like rivers, lakes, and oceans. And that is why in certain water bodies, we have more plastics than we have fish.
Waziri huyo akitumia fursa hii kutoa onyo kwa mashirika ya kiserikali na kamati za mazingira kwa kulegea katika kutimiza marufuku dhidi ya baadhi ya bidhaa za plastiki ya mwaka wa 2017.
NEMA and the county environment committees across the country are today put on notice from this World Environment Day moving forward. We must have targeted, sustained enforcement on single-use plastics to rid our country of single-use plastics, even as we work on the plastic regulations.
Single-use plastics clog our stormwater drains, causing flooding in case of heavy downpours, degrading our environment, choking our wildlife, and resulting in human health issues.
Soipan amesema kuwa wizara yake iko katika harakati za kutengeneza sheria tofauti ambazo zitasaidia katika kupambana na matatizo ya plastiki.
The development of the Sustainable Waste Management Policy, the National Marine Litter Management Action Plan, and the Sustainable Waste Management Act of 2022. This policy and legislations have the objective of promoting sustainable waste management and reducing materials being deposited in our
What we need is a systemic change in the way we behave. And that is the only way we can reverse the current problem of plastic pollution, by taking actions at the individual level. Small things like picking litter.
Wanaharakati wa kulinda mazingira nchini walitumia fursa hii kuonyesha bidhaa tofauti ambazo wametengeneza kwa kutumia plastiki, zikiwa juhudi za kupunguza plastiki katika mandhari tofauti. Ken Gachuhi, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na huku ulimwengu basi ukiadhimisha siku hii ya mazingira, Abdi Kadir Aden Kadi.